Leo ni wetu kubadilika. Waislamu leo tumekuwa hatuna mahaba baina yetu. Muislamu anamchukia Muislamu mwenzie kwa ikhtilafu za madhehebu, huyu dhehebu hili, huyu anatikisa kidole, yule hatikisi kidole, huyu unaleta kunuti, mimi sileti kunuti. Yaani ikhtilafu hizi zinatufanya leo Waislamu tunagawanyika. Unamuona Muislamu ambayo haswali katika msikiti wako, unamuona kama sio mwenzio, bali unajiona kila mtu anajiona yeye ni bora. Watukufu wa Kiislamu, kwa ikhtilafu hizi imefika kipindi mpaka unamuona Muislamu mwenzio anapatwa matatizo, basi wewe unaona yule ni sunni, wacha yampate ya kumpata. Huyu naye anamuona Muislamu mwenzie akapata na matatizo, kwa kuwa si dhehebu lake, kwambia yule ni sufi tu, wacha yampate ya kumpata, atajua mwenyewe, katumwa ni dhehebu ile.
Allah unajalia kama inatoka nini kidogo tu ishatosha, yatafaa.
Yaani hizi ikhtilafu za madhehebu tunaona kama ni vitu ambavyo vya kuweka tofauti baina yetu, kama hawa wana imani nyingine na hawa wana imani nyingine.
Mengi.
Wakati wote makusudio yetu ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote tunapata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, leo Waislamu wachukiana kwa mambo ya mipira tu, huyu yupo timu hii na huyu yupo timu hii, basi Muislamu anachukia Muislamu. Leo Waislamu tunachukiana kwa vyama vya siasa, huyu yuko chama hichi, huyu yuko chama hichi, anamchukia Muislamu mwenzie, anaondoa umoja tuliokuwa nao. Watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam haliyakuwa ametufundisha sisi, anatuambia muumini kwa muumini mwenzie kama mfano wa mwili mmoja unategemeana mwili viungo vyake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatolea mfano wa mwili akisema kuwa mwili unapopata tatizo kiungo kimoja, umeumwa labda kidole tu, lakini mwili mzima unapata homa, unashtakia, unapata maumivu mwili mzima kwa kuumwa kidole. Hivi ndio Waislamu inabidi tuwe kama hivi. Muislamu, kuna tatizo limempata Muislamu mwenzio, hujui nini limepata wewe, lazima uumie, isiyo unafurahia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowasifu waumini katika kisa cha Sulhu Hudaybiyah wa Bai'atu Ridwan, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimsifu Muhammadur Rasulullah, anasema Muhammad ni mtume wa Allah, walladhina ma'ahu, pamoja na wale ambao waliokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sifa yao ni nini? Ashiddau alal kuffar, walikuwa ni wakali mno kwa makafiri, lakini ruhamau bainahum, ni wenye kuoneana huruma baina yao, wanapendana baina yao na wanaoneana huruma. Tarahum rukaan sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana, utawaona wanarukuu kwa pamoja, wanasujudu kwa pamoja, wanatafuta fadhila za Allah. Hawa ndio Waislamu, sio Waislamu ni wenye kugawanyika makundi. Na Allah tabaraka wa taala akakwambia, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu, shikamaneni nyinyi katika kamba moja ambayo dini moja ya Uislamu, wala tafarraqu, wala msifarikiane farikiane. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, watukufu wa Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyotumia Anas radhiyallahu anhu anasema, ani nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume kasema, thalathun, mambo matatu, man kunna fihi, mwenye kuwa nayo mambo matatu hayo, wajada bihinna halawata liman, hupata kwa mambo matatu hayo radha ya imani. Mambo yepi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, an yakuna Allaha wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma Wahuma, kwanza mtu iwe Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapendeza kwake kuliko kingine chochote. Ukiwa na sifa hii ya kwanza, unakuwa wewe umepata ile radha ya imani. Wa an yakuna wa an yuhibba almar'a, anasema na mtu ampende mwenzie, la yuhibbuhu, hampendi huyo mwenzie illa Allah, isipokuwa kumpenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio sehemu mahali ushahidi ya hotuba yetu. Unapompenda mtu lazima umpende kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yakrahu wa an yauda fil kufri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la tatu, mtu achukie kurudi katika ukafiri baada an qadahu Allahu minhu, baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuokoa katika ukafiri, kama yakrahu an yukdhafa fi nar, kama vile anavyochukia mtu kutupwa katika moto. Muttafaqun alayhi. Hii hadithi wameafikiana Bukhari na Muslim kuwa haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anapotuambia ladha ya imani inapatikana katika mambo matatu. Katika mambo matatu hayo, mojawapo mtu huweza kumpenda Muislamu mwenzie. Sisi tunachukiana leo Waislamu, tunatoa wapi? Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, idha ahaba ar-rajulu akhahu, pindi mtu anapompenda Muislamu mwenzie, falyu'limhu annahu yuhibbuhu, tena hamjulishe kabisa, mwambie ndugu yangu, mimi nakupenda. Unapompenda Muislamu mwenzio, mwambie ndugu yangu, mimi nakupenda kwa sababu ya Allah. Watukufu wa Kiislamu, jiulize mimi na wewe, ushawahi kumwambia Muislamu mwenzio mimi nakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Yupo? Na kama yupo, je, ushamwambia maneno mazuri? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye ni uswatun hasana, ni kiigizo chema, anachokizungumza ndivyo anakifanya. Hadithi anasema Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, anatuonyesha kuwa ukimpenda mtu lazima umueleze kama wewe unampenda. Anasema Muadh, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akhadha biyadihi, alikamata mkono wangu mimi Muadh, waqal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kumwambia Muadh, ya Muadh, ewe Muadh bin Jabal, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni uhibbuk, mimi ninakupenda wewe Muadh. Thumma usika ya Muadh, kisha ninakupa usia ewe Muadh, la tad'anna fi duburi kulli swala, usiache kila baada ya swala, takulu, kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikri wa shukrika wa husni ibadati. Kila baada ya swala Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda Muadh bin Jabal, anamdhihirishia upendo wake kumwambia, na bado anampa maneno mazuri ambayo yatamsaidia hapa duniani na kesho akhera. Haya ndiyo mapenzi ya kweli. Watukufu wa Kiislamu, maisha haya kama ambayo ameishi Mtume sallallahu alaihi wasallam kuonesha upendo kwa maswahaba, basi ndiyo maisha haya maswahaba radhiallahu anhum pia wameishi maisha haya haya kuonesha na upendo wao kwa wao. Hadithi anasimulia Anas radhiallahu anhu, anasema anna rajulan, hakika ya mtu mmoja, kana inda nabii sallallahu alaihi wasallam, huyu mtu alikuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Famarra bihi, mara akapita mtu pale, waonekana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita mtu. Faqal, yule mtu alikaa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, inni uhibbu hadha, hakika mimi nampenda huyu bwana aliyepita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza nini huyu bwana? Faqala lahu nabii sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwa yule mtu, a'lamtahu, unampenda? Unaniambia mimi, je, mwenyewe umemjulisha kama unampenda? Qala la, yule bwana akasema hapana, sijamwambia mimi kama nampenda, najua moyoni tu kwa yule nampenda, na hapa nimekwambia wewe Mtume kwa mimi yule nampenda.
Mtume sallallahu alaihi wasallam faqala, akasema kumwambia, alimu, nenda kamjulishe kama unampenda, usinyamazie kimya. Falahiqahu, anasema Anas, yule bwana akamfuata yule mtu akamkabili. Faqala, akamwambia, inni uhibbuka fillah, mimi ninakupenda kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala, yule bwana naye akasema baada ya kwamba mimi nakupenda, ahabbaka alladhi ahbabtani lahu, akupende yule ambaye ulinipenda kwa ajili yake. Maswahaba radhiallahu anhu wanaonesha umuhimu wa kupendana wao kwa wao na wanatangaziana upendo baina yao kama waliopata darasa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Kiislamu, kama maswahaba waliishi maisha ya kuonyeshana upendo hawa, basi na waliokuwa tabiina baada ya maswahaba pia nao walionyesha upendo wa kudhihirishana baina yao. Hadithi anasimulia an Abi Idris al-Khawlani rahimahullah, hadithi kutoka kwa Idris al-Khawlani Allah amrehemu, ambaye ni tabiina, si sahaba huyo Mtume. Qala, anasema Idris al-Khawlani, dakhaltu masjidan Dimishqa, niliingia msikitini Dimishqa huko Syria huko, niliingia msikitini. Faidha fatan, mara tamaki nikamwona kijana mle msikitini, baraku thanaya, mwenye kung'aa meno yake, yaani ni mwingi wa kutabasamu. Huyu kijana kila wakati ni mtu wa kutabasamu, ni mtu mwenye kufuraha kila wakati. Wa idha nnasu ma'ahu, na watu wako pamoja naye muda wote. Fa idha ikhtalafu fi shay'in, anasema wanapokhtalifiana juu ya jambo lolote, asnaduhu ilaihi, wanaliegemeza kwake yeye. Bwana, kuna jambo fulani katika dini kadha kadha kadha, anawapa fatwa. Kuna jambo kadha kadha, wanampata, anawapa fatwa. Wasadaru an ra'yihi, na wanachukua rai yake. Akitoa rai yeye, jamaa tufanye hivi, wanaifuata. Huyu Abi Idris al-Khawlani anasema fasaaltu anhu, nikauliza kuhusu yule bwana, yule ni nani? Mbona time zote anatabasamu, watu wako pamoja naye kila wakati, ni nani yule? Anataka kujua. Faqila, pakasema kuambiwa, hadha Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu, huyu bwana ni Muadh bin Jabal, ni sahaba wa Mtume yule. Abi Idris al-Khawlani baada ya kujua kwamba yule ni sahaba, anasema falamma kana min al-ghadi hajartu, anaambia ilipofika kesho yake mimi nikajihimiza kufika msikitini mapema ni muwahi kabla hajafika yeye. Anasema fawajadtuhu qad sabaqani tahjir, nikamkuta yeye Muadh bin Jabal ameshanitangulia, amewahi mapema kabla ya mimi. Mwenyewe nikasema sasa nitawahi, lakini kwenda kule nakuta Muadh kashafika. Tena wawajadtuhu yusalli, nikamkuta anaswali sunna msikitini. Anasema fantadhartuhu, nikamsubiri hata qadha salatuhu, mpaka akamaliza swala yake. Anasubiri muda wote mpaka
Pale kuswali na kujihimu mapema.
nini anataka.
Anasema thumma ataytuhu min qabli wajhihi,
Kisha baadaye
nikamwendea upande wake.
usoni akamaliza swala yake. Fasallamtu alaihi, nikamsalimia. Thumma qultu, kisha nikasema mimi kumwambia yule Muadh bin Jabal, wallahi, naapa kwa Mwenyezi Mungu, inni uhibbuka fillah, mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah. Wewe Muadh bin Jabal. Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu akamuuliza, Allah, ni kwa ajili ya Allah kweli? Idris al-Khawlani akamwambia, ni kweli nakupenda kwa sababu ya Allah. Muadh bin Jabal akamwambia, nami nakupenda, kwani hakika nimemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, wajabat Yamekuwa kweli mapenzi ya wale ambao waliopendana kwa sababu ya Allah. Huyu tabiina anaonesha upendo kwa sahaba radhiallahu anhu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kama walivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam walivyoonyesha maswahaba, walivyoonyesha tabiina kama Idris al-Khawlani kuonyesha mapenzi kwa Waislamu wenzao, ndiyo maisha haya inabidi tuyaonyeshe mimi na wewe leo hii. Tuishi maisha haya ya kupendana baina yetu, tuondoe chuki, hizi ikhtilafu za madhehebu ambayo huyu analeta kunuti, huyu alete kunuti, tusiweke pembeni. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunachukiana kwa vitu ambavyo wote kavifanya mtu mmoja. Angalia katika fiqh sunna, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi ameleta kunuti, utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi zingine hajaleta kunuti, zote zipo, na haya mambo yote kafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio sababu ya kuondoa umoja wetu wa Uislamu. Watukufu wa Islamu, tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha